Kwa hivyo kwanza unapofanya hii maadili alhasan ni taatullah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Niache hii aya nende hii, na ni muhimu sana ile aya namaliza, wa itai dhul qurba wa yanha anil fahsha. Hii aya Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, ndo mambo yanayofanyika sasa hivi na maadili yalikuwa mabovu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tunaambiwa sisi Waislamu, injaakum fasiqun binaba'in, yule analeta habari mboya mbaya yule kaambiwa fasik. Fasik maana mtu mchafu, fatan mfitinishi. Jaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, mtu akikuleteni habari tu mbaya mbaya tu hivi ya mtu bana fulani kafanya hivi, fatabayanu, mnaambiwa kwanza ichunguzeni bana. Kwa nini? Sababu Mwenyezi Mungu anaeleza hapa, moja katika maadili mbe, ukiletewa umbea usiuchukue tena alafu ukautangaza. Watu wakiuletewa umbea tu siku hizi na hizi WhatsApp na wasupu sijui, basi dakika moja magrupu nini tena magrupu tena pale wanachangia, watu wanasahau kwamba anamima walghiba inaingia pale, kusengenyana na kusemana. Kwani ghiba na namima imeondoka sasa hivi kwa sababu ya teknolojia ati? Imeondoka katika midomo, imeondoka katika masikio. Kwa hivi imekuja nini? WhatsApp na wasupu menazita. Kwa sababu ile supu imekuwa kama supu, maana wewe unapenda supu kunywa ile. Sasa ile WhatsApp inawavuta watu, umbea mtupu pale. Sasa hivi badala kuja huku na mdomo, sasa hivi vimekuwa vidole. Pa pa pa, umbea tu unakwenda pa pa. Tunapata dhambi. Sio katika maadili mazuri. Jiepusheni, na kama sio lazima kukaa kwenye magrupu, jitoe. Mtu kakuingiza, kwanza hizi WhatsApp usome, kwa unaweza kwenda kublock pale katika settings, katika zile settings ukasema asikuingize mtu bila ridhaa yako. Unajua hiyo? Sio mtu anakuingiza tu katika group. Unaenda una block kabisa. Ndio maana tunatakiwa tusome na teknolojia. Teknolojia muhimu, kwa sababu hii teknolojia tunaitaka sisi, tunaitumia katika maadili mema, kusambaza na kufundishana, iwafikie habari. Leo tuko hapa, kuna watu wanatusikiliza Amerika, Canada, Oman, Emirates, wako Zanzibar, wako Uganda, wako Burundi. Na rafiki zangu nimesoma nao bana, tia Sheikh tupe linki bana, Burundi huko. Kwa sababu inatakiwa knowledge. Kuna sehemu hazifiki elimu. Sasa amesema akija mtu mwenye kufitini watu, fatabayan, chambueni kwanza habari, anaweza kuwa muongo huyo. Anapa ndo Mwenyezi Mungu anatuhadhari antusibu qauman bijahala, mkaja mkapatwa na ujinga kwamba habari iliyokuja sio ya kweli, alafu nyie mkachukua hatua au mkamchukulia hatua yule mtu, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkawa mnajuta kwa kile mlichokifanya. Hii moja katika maadili kwamba tusichukue maamuzi katika mambo ya umbea tunaloletewa. Ittaqullah, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika umuhimu wa jambo hili la akhlaki la pili, al-akhlaqul hasana ahadu muqawimati shakhsiyati almuslim, maadili mema ni moja ya nguzo za kutengeneza shakhsia yako. Afulani la yakdhibu, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam palipotokea mgogoro katika nini kaumu ya Quraysh walipoujenga upya ile Kaaba, wakawa wananyang'anyana nani ataliweka al-Kaaba pale. Ikasadif Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye age ya miaka 20 kama wanahistoria na Ibn Hisham anasema katika kitabu chake Siratu Ibn Hisham, Ibn Hisham katika Siratu Rasul sallallahu alaihi wasallam, miaka 20 ndio ile akapewa laqab bwana Mtume Muhammad as-sadiqu, ni mkweli, al-amin, mwaminifu. Sio mkweli peke yake, bali ni mwaminifu anapona amana. Wakanazozana pale, nani anaweka, na akapita hivi Mtume anapewa, hadha ibnu akhina, huyu hapa mtoto wa kaka yetu. Maami zake walikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ile tumbo la Quraish lile limegawika lile, kuna Hashim, kuna Abdul Muttalib, kuna Abdul Manaf na Qusay. Wakaja akasema, ya ibna akhina uhkum bainana, Ewe mtoto wa kaka yetu, ana miaka 20, kijana. Na ndio maana unataka vijana wawe na maadili mazuri. Leo vijana wamepotoka na maadili yotoka, ina maana generation inayokuja sisi hatuna mtu zero. Ni generation tutakuja, Mungu atuepushie, tusije tukala, yani tunalaanika, tusije tukawa kama kaumu Luti. Manake ilikuja generation ikabadilika, kwa hakuna maadili tena. Wanafanya kila mmoja anafanya anavyotaka, uchafu, ujambazi. Walikuwa wizi pia tena ile kaumu Luti. Maana walikuwa akipita watu wakawa kama quta'u turuq. Jana mmesomeshwa quta'u turuq, kama jambazi. Quta'u turuq manake jambazi, sio mwizi ule wa kawaida. Mwizi wa kutumia silaha ndo anaitwa quta'u turuq, au kwa jina jingine ni aswail, jambazi. Mtu kaambia hili jambazi, maanake linatumia silaha, nguvu, kupiga, kuua, yeye almuhimu afikie muradi wake. Akapita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa uhkum bainana, akamwambia leteni kitambaa. Let's say mfano huu hichi hapa sajada hichi prayer mat. Akaambia fulani ibn Hashim kamata huko pembeni, Ibn Abdul Muttalib, Ibn Abdul Manaf, Qusay kamata. Wote yale matumbo manne makubwa ya Quraysh, wakuu wake wale, kila mmoja akaambiwa kamata pembe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalichukua Hajarul Aswad akaliweka katikati pale ya kile kitambaa, likawa linanyanyuliwa lile, nini, akaambia nyanyueni, mpaka ilipofika katika ile level ya kuweka, akachukua yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaliweka lile Hajarul Aswad, faradhu kullum, wote wakaridhia hukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ilifikia vile kwa sababu alikuwa na maadili mema, ndio akaitwa Sadiqul Amin. Lakini ujinga wao ulikuja pale ilipofikia miaka 40 akapewa utume pale. Maslaha yetu ya kuabudu masanamu sisi ndo tunapata maokoto hapa, unataka kutuondoshea maokoto. Tatizo lilikuwa ni nini? Maokoto, hakuna chengine. Wanajua hata hivi leo wanajua kwamba dini ya Kiislamu ni dini ya haki, kwa sababu inanyoosha maadili na inanyoosha imani. Tatizo ni maokoto na anasa za dunia. Mmoja aliniambia mimi Canada, ananiambia tulikuwa tunafanya kazi. Yeye alikuwa anasema priest, nilikuwa nafanya kazi ya construction. Ndio alikuwa bosi wangu. Mimi msaidizi wake. Tukikaa lunch time pale ananiambia lakini Abdullah, tunapiga stories za kidini. Lakini ananiambia mimi I almost convert or revert to Islam. Ilikuwa nakaribia nirejee katika asili ya imani yangu. Kwa nini tunasema revert? Revert maana yake ni kwamba asili. Kwa sababu gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kullu maulidun yuladu ala alfitra, kila mwanadamu anayezaliwa, nasema mwanadamu si mnyama, anazaliwa juu ya fitra ya dini yake, na huwa dinul Islam. Fa abawahu, vipi anakuwa sio Muislamu tena? Fa abawahu yuhawidani au yunasirani, babake au wazee wake watawachukua waende wapeleke makanisani au huko kwenye masinagogi yao, waka nini nimesema nini, kuwabatiza. Wakishakubatizwa ina maana huyu lazima atoe shahada. Lakini leo ikitokea ukapewa mtoto ambaye amezaliwa tena kwa migongo ya sio ya Waislamu, atolewi shahada huyo mtoto, hajabatizwa huyo mtoto Muislamu anakuwa na kuwa vile vile, na kwa sababu amezaliwa katika fitra ya Kiislamu. Ndio upate ufahamu wa dini yako, ujue nini kinachoendelea katika maisha yako ya dunia. Yule alichoniambia kwamba hawezi kuslimu, anaambia bana, sharabu haipatikani, haram, hicho la mwanzo. Akanambia ladies, Ladies, mnasema nini? Nimesema vichinchir, vitotos. Anaambia hapa itakuwa ngumu kweli. Na la mwisho akaniambia eating pork. Akamwambia hapo hayo mengine naweza kurekebisha, lakini hapo eating pork, anaambia mimi bwana huwezi ukanizuia nkala nyama, msile nyama ya nguruwe. Sasa unakuta kwa sababu alivyolelewa, amelelewa katika dini nyingine na maadili mengine, inakuwa ni kazi kweli kweli kuja kumngoa mpaka kinai sana, wanakuwa na masuala mengi sana. Kwa hivyo shakhsia yako unaijenga vipi? Kama Mtume swalla sallam alivyoijenga. Uwe mwaminifu, uwe mkweli, Watamshi huwainan, uende polepole katika ardhi hii, usiende kwa midundo. Zamani watu wengi walivyoanza ile walikuwa wanaenda midundo, wakitoka mabaharia anaambia niko melini bana, anadunda dunda hivi. Wala tamshi fil ardhi maraha, usende kwa maringo, kwa majigambo hapa ardhini. Innaka lan taghriqa al ardha, wewe hutodidimia chini wala kuididimiza hii ardhi. Wala tablugha aljibala tula, wala hutofikia ile nini urefu wa ule jabali. We kifupi kifupi tu.